Salimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Kwa jina naitwa Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa. Ndio. Nimefurahi sana.
Leo tuna Lowassa.
Nimefurahi sana kuwatembelea kupitia kwa kiongozi hapa Paulina.
Paulina.
Nadhani nilikutana naye kwenye semina moja na sasa tumefika hapa.
Angalia huko mbele.
Ni mwendelezo wa ziara yetu ya kutembelea tuseme ni nyumba za ibada, maana makanisa, misikiti, si ndio? Ni mwendelezo ambao nadhani tumeanza wiki iliyopita. Na tumekuja hapa kwanza, kabla ya kuendelea, mimi nataka nielewe kitu kimoja tu kwenye tunapoingia kwenye makanisa au kwenye ambako kuna mikusanyiko ya watu, si ndio? Mimi nasali kanisa Katoliki. Maana yake asubuhi nilianzia kule. Nimemaliza sasa nikaja huku. Sipata mchungaji?
Jana uliniambia kwamba nikuje kesho.
Ndio. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Sehemu ya ujumbe wa tuliokuja nao ni kutambua misamaha. Lakini pia nitaweza kusema sana zaidi kwenye suala la sadaka. Sadaka hii tunayoitoa inatusaidia sana. Na mheshimiwa, nadhani mchungaji na mamchungaji itabidi sasa mwanze kuwa mnafundisha hawa waumini juu ya sadaka. Yaani inawezekana leo ukawa si mtoaji wa sadaka vizuri kwa sababu wazazi hawakukuandaa hivyo. Kwa hiyo kama hautoweza kuwaandaa pia watoto wako wewe kutoa sadaka, maana yake watakuja kuwa kama wewe. Mfano mchungaji, leo hii kuna, na ni familia ni nyingi nisijue huku. Leo hii ukienda beach, mimi kuna wakati nishafanya research. Naenda pale Mlimani City. Kina pale Mlimani City unakuta watoto wanacheza. Lakini wale watoto wa Mlimani City wanatoka kwenye familia tofauti tofauti. Ukimuuliza mtoto anakuambia mimi naitwa Neema. Au mtoto anakuambia mimi naitwa Jessica, ni Mkristo. Unamuuliza umesali? Ndio. Baba amekupa sadaka? Ndio. Shilingi ngapi? 500. Aha. Lakini akiwa pale Mlimani City kwenye zile bembea amepewa shilingi 50,000. Suma nipata? Amepewa shilingi 30,000. Amepewa shilingi 10,000. Hakuna mtoto ambaye anapewa chini ya shilingi 5,000 kwenda pale Mlimani City. Na wazazi wanafurahi. Na ni asilimia kubwa. Mimi kuna wakati